Ni mapokezi ya naibu waziri wa afya, maendeleo jamii, jinsia, wazee na watoto, Mheshimiwa Mwanaidi Hamis alipowasili katika kata Lukalasi iliyopo wilaya Mbinga mkoa wa Ruvuma, eneo ambalo zaidi ya miaka 30 halijafikiwa na waziri wala naibu waziri wa wizara yoyote ile. Kuwasili kwa naibu waziri huyo imekuwa kama baraka kwao.
Kwanza wananchi nafikiri wamefurahi, hawajawahi kuona naibu waziri wala waziri kwa muda wa takriban miaka 30. Tunakushukuru sana. Vile vile nipongeze halmashauri ya wilaya ya Mbinga kwa kile ambacho mmekifanya kwa kina mama hawa, kwa kuwaletea fedha nyingi, kwa kuwapa mradi mkubwa, mradi wa kimkakati ambao utawainua. Nafikiri ni mfano kwa halmashauri nyingine, tutaiga mfano wao.
Katika ziara yake wilayani Mbinga, naibu waziri ametembelea na kushiriki ujenzi wa maabara ya shule ya sekondari ya Mdeme iliyopo kata ya Amani Makolo na kuzungumza na wakazi wa kata hiyo, huku akiwataka kuhakikisha wanapeleka watoto wao shule ili wapate elimu ikiwa ni haki ya mtoto.
Siku zote tunaambiwa elimu ni bure, na serikali yetu hii ya awamu ya sita tunatoa elimu bure kwa watoto wetu. Kwa hivyo tujitahidi sana, watoto wanapofikia umri wa miaka ya kusoma, basi wapelekeni katika masomo. Pia niwaagize wilaya hii na viongozi wote wa wilaya hii, kwa yule mama au mzazi yoyote ambaye hataki kumpeleka mwanawe shule, basi hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yake. Maana watoto tukawaweka katika kilimo tu tunawakosesha haki zao, na watoto wana haki na tunawategemea wao kuwa ni viongozi wa taifa la kesho. Kwa hivyo wazazi wenzangu, shime shime, mtoto akifikia umri basi mpeni haki yake ya masomo.
Akiwa katika kata Lukalasi, naibu waziri alikutana na wamama kikundi cha Amani Vikoba Group ambacho kimebuni na kujenga mtambo wa kuchakata mafuta ya alizeti uliogharimu kiasi cha shilingi milioni 32, ambapo mtambo huo unatumia mafuta ya diesel na kufanya gharama za uendeshaji kuwa ngumu. Hivyo amemwomba naibu waziri kuwasaidia msaada wa kuingiza umeme ili waweze kupunguza gharama, ambapo naibu waziri akamwagiza mkuu wa wilaya ya Mbinga Mheshimiwa Aziza Mangosongo kushughulikia changamoto hiyo, na yeye akatoa ahadi yake ya kushughulikia changamoto hiyo.
Mimi kama mkuu wa wilaya na timu yangu yote ya wilaya tutahakikisha umeme hapa unakuja kwa haraka. Kuja hapa utakwenda na kwenye shule na katika nyumba za watu na sehemu za biashara. Kwa hiyo umeme unakuja. Tutaongea na TANESCO waone namna bora wale wa REA kuanza kuleta umeme katika maeneo haya ya uzalishaji.
Tufuate Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Ruvuma TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel Ruvuma TV. Mimi Newton Ndenda na hii ni Ruvuma TV.